Haya mtazamaji, tunaendelea sasa, hii ikiwa ni episode ya 6 katika season hii ya pili. Season hii inaitwa My Desire, na tuliweza kumshuhudia basi yule binti yule anaitwa Yesa akiwa amejaribu kusema kwa muda mrefu sana na kijana Dao Mingxi, lakini wakati huo basi akiwa na yule mpishi wao yule anaitwa Luni, wakawa wameandaa chakula.
回来了。
Sasa wanajaribu kusikilizia kama kijana atakuja ili wapate kula pamoja. Paliandaliwa chakula kizuri sana, na yule Luni yule anaonekana mtu fulani hivi anajipenda hivi. Kwa hiyo pale mezani pale palikuwa na vinywaji vya kila aina na pana kila kitu. Kwa hiyo Luni yule alijaribu kuzungumza na kijana, anamwambia Dina, kula chakula, kula chakula. Yani kuna namna anajaribu kusema naye kwa lugha ambayo wakati mwingine anatumia ishara ili kusudi kijana apate kuelewa na mambo kama hayo. Kwa hiyo aliketi mezani pale mtazamaji, kwa ajili ya kupata msosi, na baada ya kukaa hapo kwa muda kidogo sasa binti alishangaa kwa nini kijana ameinamisha tu basi uso wake, hali afanyi chochote, hali chakula. Yule Luni ni mtu fulani wa masihara. Akaanza kumwambia Yesha, hebu muone huyu jamaa.
发呆到什么时
Jamaa sasa ameinama tu muda wote huo, mbona amekaa hapo kama zuzu? Au anafikiria nini huyu jamaa? Akaanza kucheka kwa dharau. Sasa kama ana uwezo wa kuwaza au kufikiria vitu, huyu si atakuwa na akili timamu, anatufanya sisi wajinga.
这些菜都
Oya, kula basi, chakula kizuri sana hiki.
快动手，
Usiwe na aibu yoyote, kula chakula. Laiti wangejua kwamba huyu ni kijana anayetoka katika familia ya Kishua, maisha yake yamejitosheleza kila kona, labda pengine angejiongeza. Sasa binti alimwambia Luni, bwana usifanye hivyo. Oya, usiogope, kula chakula eh. Unachukua hii ni uma, hii ni kisu, unakula eh. Sasa kijana kidogo anapata shaka kidogo, kuna namna akionaona visu vile sasa akamwambia acha kunishangaa kula chakula eh.
好不好？呢，而且这几
Mimi ni mpishi mzuri sana, nina restaurant yangu, ninajua kupiga vyakula vya Spanish.
起来，
去 哪里呀？
Kula basi.
我们在家怎么
Sasa binti akaona isiwe shida.
走？
Akachukua chakula ambacho basi ni cha kwake pamoja na Luni ili kusudi wamwache hapo mezani peke yake, pengine labda anaona aibu basi wanamwacha hapo ili pengine labda ajaribu kula peke yake. Unaweza kuona basi jamaa jinsi anavyo behave, yani ile tabia anayoionyesha ni kama kweli mtu fulani ambaye anakaa kama hayawani hayawani. Ikiwa humjui jinsi alivyo mkorofi, machachari na nini, unaweza kujiuliza sasa huyu ni kama zimemruka akili au namna gani? Na kama amezubaa namna hii, ikifika wakati wa kwenda chooni anafanyaje? Au wakati wa kwenda chooni kila mtu ana akili? Haya basi mtazamaji, angalia. Wakiwa wamekaa zao mbali, hawako pale mezani, basi kijana alichukua uma akaanza kujaribu kuchakula kile chakula. Sasa unaweza kuona binti anatumia mbinu nyingi sana, lakini ndio ambavyo pia umeweza kuona tumetengeneza kichwa cha habari katika episode iliyopita ya kwamba wakati mpenzi wake basi akiwa huko katika kutaabika, juu mpenzi wake aliko anahangaika maskini ya Mungu Shankai, huyu jamaa yuko tayari huku akiishi na binti mwingine, na unajua kabisa huyu binti ndo aliyemsababishia yale matatizo yote. Sasa kule basi huyo Luni pamoja na binti wakawa wanajaribu kupiga story, sijui nini kilimpata jamaa, aliamka haraka sana akaanza kukimbia. Hiki kitu hata wao kiliwashangaza.
我烧的
Oya, sikia nikwambie, kama hajala chakula yeye mwenyewe, sasa sisi tumsaidieje? Ah, subiri ngoja niende nikamwangalie. Yule binti ana huruma sana, kwa hiyo akaondoka kwa ajili ya kwenda kumwangalia huyu jamaa amekimbilia wapi.
连
Haya basi, huyu Luni alibaki hapo mezani akipiga msosi peke yake. Na kweli mwili anao, mwili haujengwi kwa matofali. Luni yeye ni mtu wa msosi tu. Binti sasa alitaka kuelewa nini kimempata jamaa, mbona ameondoka haraka haraka? Akamkuta kijana akiwa amekaa zake tu kitandani, ana mawazo mengi sana, hataki hata kufanya chochote.
我知道你
Akamwambia, sikia nikwambie, ninajua kwamba mimi pengine ninakuudhi, lakini hizi ni dawa kwa ajili ya kusafisha jeraha lako.
擦药好不好？话，
Hebu basi kuwa unasikia. Jamaa alitaka amfungie mlango. Basi hatimaye baada ya kumweleza vile alikubali, na binti aliingia pale kwa ajili ya kusafisha mkono wake ili kusudi aweze kutengeneza mazingira vizuri. Akamwambia uniache mimi nitakusaidia kuweza kurejesha kumbukumbu zako. Masuala ya kisayansi yanaonyesha kwamba
方
inawezekana. Na kama basi wewe lugha unayoitumia au kuongea ni Kichina, Luni anatokea pia Taiwan.
是种
Nafikiri mnaweza mkawa mnaongea lugha ya Kichina pamoja, yani wewe na yeye. Ehe, unaelewa eh? Amekaa Singapore, amekaa Malaysia.
对这
Kwa hiyo basi ikiwa unakutana na magumu yoyote yale katika mambo ya mawasiliano, yani lugha, basi usipate shaka, Luni anaweza kukusaidia ukakaa vizuri kabisa.
台湾
Ni mtu ambaye anajua lugha ya Kichina.
不要急，
Anamwambia wewe kuwa na uvumilivu tu, jipe muda.
知道了。
Sasa kuna muda inaonekana kwamba basi bwana mdogo Dao Mingshi anapataga maumivu makali sana ya kichwa.
我 帮你把晚餐拿，
Anamwambia usijali, nitakuletea chakula tena ili uweze kula peke yako.
我去拿。
Sawa, ngoja nikakuletee.
我马上回来。
Haya, nitarudi muda sio mrefu. Kuna kitu kimoja nimegundua, hawa wadada ambao wanapatikana huko Taiwan na baadhi ya wadada ambao wanapatikana kama hizi nchi kama Spain, hiyo sababu huyu jamaa yuko Spain. Kuna namna mabega yao ni marefu hivi, inakuwa kama ile ya kuanikia nguo ile inaitwa hanger. Yaani sijui huku juu sijui akoje. Sasa binti sijui ametoka pale akateleza. Sasa mguu wangu umeteleza, unajua mguu unanisumbuaga sana. Kwa mara ya kwanza anajaribu kuinuka akashindwa. Sasa hapo kijana akashtuka sana. Alikimbia haraka kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Akaanza kuita Luni. Yeye mwenyewe Dao Mingshi anaita Luni. Hii sasa tumeanza kuelewa kumbe jamaa akili zimo, lakini inaonekana ni memory tu zimecheza kidogo. Basi alienda kulazwa kitandani. Binti na yeye hali yake kumbe ya kiafya ana shida kidogo kwenye mguu wake.
你一出现就不痛。
Inashangaza sana, mguu wangu umeacha kuuma. Basi kijana alipokuwa anawatazama hapo aliona haya kidogo.
中国有一句话，“狗急了跳墙”，我今天才知道。
Kuna msemo wa Kichina unaosema kwamba mbwa akishakata tamaa huenda akaruka ukuta. Sasa huyu mjinga baada ya kukata tamaa inaonekana amefanya anachofanya, kama msemo huu unavyosema. Sasa kijana anaelewa lugha ambayo basi inatumika, isipokuwa hasemi kitu chochote. Hajawahi kuongea na huyo Luni kabisa. Aliangalia mkono wake jinsi binti amemfunga pale na jinsi alivyomtendea wema kumfunga pale, kumsafisha pale, akaanza kuelewa kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Sasa kumbuka ile eneo ambalo wanafanya kazi ni katika mashamba ya kahawa. Kwa hiyo kuna mikahawa mingi sana huko, na kunapokucha kuna wafanyikazi wengi ambao huaga wanakuja kufanya kazi huko mashambani. Kama ambavyo unaweza kuona ni shamba moja kubwa sana. Kwa hiyo kijana leo alichukuliwa kwa ajili ya kwenda kutembea na yeye aweze kujionea jinsi ambavyo kule biashara ya kahawa inavyokwenda. Kuna kiwanda pia kiko pale ambapo huwa kinafanya kazi mbalimbali zinazohusiana na kile ambacho kinalimwa pale. Lakini vile vile pia katika hili shamba kuna kiwanda kingine kikubwa sana ambacho huwa kinatengeneza wine. Kwa hiyo kijana alipelekwa akaanza kuonyeshwa ya kwamba hapa tunatengeneza wine zenye grade mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kutembea unaweza kabisa. Haya mtazamaji, usisahau ya kwamba basi kila unapoendelea kuitazama tamthilia hii ndio kwanza inazidi kunoga. Na kwanza sasa ndio kwanza basi tuko katika episode ya 6 ndani ya season hii ya pili. Tamthilia inaitwa My Desire. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na wakati wote basi nakukumbusha unaweza kusubscribe katika channel yetu kama hujawahi kufanya hivyo, fanya hivyo sasa. Lakini vile vile nakukumbusha mtazamaji, fanya himya vyovyote vile inavyowezekana, subscribe katika channel yetu mpya pia ambayo tumekuwekea linki katika sehemu ya maoni hapo chini. Walipopata muda wa kuingia katika kiwanda hiki ambacho pia huwa kinatengeneza wine, basi walichukua time yao kidogo kuonja wine inayopatikana pale, wakimtembeza kijana kila kona. Kusema ukweli, kijana alienda katika dunia ya kipekee sana. Hakuwahi kupata nafasi kama hii hapo kabla, na hawajui kama ni kijana anayetoka katika maisha ambayo yamejitosheleza kila kitu, yani ana utajiri wa kila kitu. Basi akasema leo nina imani ameweza kutembea na kujionea mambo mengi sana.
记下来。记得老师第一次叫我们教什么
Nakumbuka mwalimu wangu alinifundisha vitu vingi nilipokuwa chuo, na moja ya kitu alichonifundisha ni kuchora.
马 桶给他。
Kwa hiyo basi nitajitahidi nichore picha nzuri. Sasa hivi hata mtu akienda chooni nitamchora. Huyu Luni ni mtu mmoja ambaye pia ni mtu wa matani matani, mzaha. Kwa hiyo walipokuwa wakiongea vitu vya kufurahisha, kijana naye alianza kusmile.
瓶酒是为
Oya, fungua wine hiyo unywe mwanangu. Hapa tunakunywa wine tukitaka na tunatengeneza wine za zenye gredi za aina mbalimbali. Kijana ni mtaalam, angalia jinsi alivyofanya. Kuna namna anaikoroga wine ile, alafu kwanza unaiobserve, unaiangalia kabla hujafanya chochote, kuna kuinusa kidogo, Halafu ndio kuna kunywa. Mtazamaji, ukiona mtu yoyote anafanya namna hii, basi huyu ni mtaalamu, anajua wine inanyweka namna gani. Akasema rangi yake, harufu yake,
颜色、味道，good balance。
kila kitu kimebalance.
哎，
He, kumbe unajua kunywa wine namna hiyo.
啊不，
Sasa wakaanza kumshangaa.
你也会品酒啊？
Na unajua hata kuisifia na kuikubali wine.
嘿，我学了800年，
Akasema kwani ni kitu kigumu? Mimi imenichukua miaka mingi sana kuja kujua hicho ulichosema hapo.
才认。
He, mzee, wewe umejifunza lini kuhusiana na mambo ya zabibu na kila kitu?
哟，
你是妖怪啊！
Kumwambia wewe ni jini. Sasa maswali ya Dao Ming Si unayajua. Anakuaga anaongea anachojisikia. Kwambia usiniambie hivyo wewe.
不如我们帮你取个名。
Labda tukupe jina gani kaka?
你喜欢人家怎么叫你？
Ungependa tukuiteje?
你休想让
Au unatarajia tukuite handsome?
我不需要你们帮我取名字。
Mimi sihitaji jina lolote. Akainuka pale na sepa zake. Sasa haka ni katabia ambako ameanza kukaonesha, angalau kidogo wanaweza kuongea naye.
好，可 以开心一点呢。
Ah, sasa haya ni makosa yangu. Wakati alipokuwa sasa na furaha, ilibidi tuende naye vile vile.
好的货当然要
Wewe ndo umeanzisha sasa. Hayo ndo makosa yako. Mimi tena ndo mwenye makosa.
就怪我，
怪我。
Kwa mimi ndo mwenye makosa, unanilaumu mimi.
求你好不好？
Sasa usisisitize kwamba mimi ndo mwenye makosa. Haya basi nilaumu eh? Nilaumu mimi ndo mwenye makosa. Kijana alielekea mpaka pale ambapo mara ya mwisho alikuwa amesimama na huyu binti Yesa akiitazama ile nyota inayong'aa. Binti alimfundisha kwamba mara kwa mara basi nikiitazama nyota hii kama inang'aa, maana yake kwangu ni ishara nzuri sana. Walipokuwa wamesimama hapo nje, binti alimpatia karatasi. Ni karatasi ya nini? Kijana bado hajaitazama ile karatasi ni karatasi ya kitu gani. Lakini binti anajua kucommunicate naye. Huwa hamlazimishi kuzungumza naye. Alimchorea picha, picha inayomuonesha wakati ambapo kijana alikuwa akitazama zile nyota wakati alipokuwa amevaa ile t-shirt mara ya kwanza. Kumbe binti alimchora na aliandika vitu fulani vizuri sana, akaelezea jinsi ambavyo ile nyota ina maana fulani, na hisia ambazo utazipata kama ukitazama ile nyota. Hivi ni vitu ambavyo hajawahi kuvipata hata kwa Shankai. Je, atamsahau Shankai na kuanza kumpenda binti Yesa? Sasa hiyo ndio usiku mwema yake. Yaani anamwambia bana, usiku mwema, tutaonana. Yaani kashamaliza. Anajua kijana sasa tayari yuko sawa. Kijana naye akajibu usiku mwema. Alielewa kwamba kijana hataki mambo ya kuzongozongwa. Ndio maisha yake mapya, anaishi maisha ya kitofauti kidogo. Haya, kama ambavyo mambo yanaendelea, hii ni sehemu ambayo wale wenzie sasa, timu yake ile, washikaji zake wale Flower 3 waliobakia ndiko waliko. Kina Lei, Mizuo, pamoja na Semeni na Shankai. Lakini sasa kuna binti yule mwingine ambaye ni girlfriend wake na Lei, huyu hapa anaitwa Jing. Kwa hiyo basi Jing alianza kumtafuta Lei ili waweze kureconcile, waweze kutengeneza tena palipoharibika katika uhusiano wao. Basi kijana yuko busy na mara nyingi huwa anapenda muda wa kuwa peke yake, anapenda muda wa kupoteza mawazo, anapenda kupoteza ile hali ya mawazo na msongo wa mawazo, anapenda kurelax. Alipotaka kuongea binti akamwambia usiongee chochote, nisikilize Lei, mimi nimekumisi sana eti.
累，我很想你。
Basi kijana akiwa amekaa hapo akamwambia, nimekaribia kwenda Ufaransa, unaonaje tukiongozana au unasemaje?
你 看法
Kijana akatafakari akamwambia, wewe tayari unajua kwamba mimi siwezi kwenda huko na siwezi kuingilia mahusiano yako.
编的
Kauli aliyoitumia inamfanya basi binti kujisikia kidogo tofauti. Akamwambia, hebu nikuulize, kwani kuna mtu tayari unampenda? Kama yupo basi mimi nitakuelewa. Binti bado hana uhakika kama jamaa ashampenda mtu mwingine. Je, ni mtu ambaye namjua mimi au je ni Shankai ambaye tayari tunamfahamu wote? Anajaribu kuchunguza hali ikoje. Je, ni kweli jamaa huyu atakuwa sha fall in love na mtu mwingine au kitu gani kinachoendelea?
中，
Akamwambia, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
你曾经
Wewe ni mtu muhimu sana na una nafasi yako katika moyo wangu. Leo anamwambia wazi kabisa. Anamwambia, lakini sasa hivi mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki na tutaendelea kuwa hivyo siku zote, nyakati zote.
朋友。
Binti aliposikia ile kauli aliumia sana.
Amekuja katika kipindi ambacho yeye anataka wawe wapenzi, lakini mchizi sasa haoni tena umuhimu wa yeye kupigania hilo penzi. Anataka wabaki kuwa marafiki. Mtazamaji, unapoipata nafasi onyesha kwamba basi umeipata nafasi na uoneshe kuijali ile nafasi. Bana, bado hatuna taarifa yoyote.
继续追踪。
Tunaendelea bado kutafuta, endeleeni na nyie.
嗯，
Utanipigia simu kama utapata taarifa yoyote.
好好，那就这样，谢谢。
现在所有的可能只有一个，就是阿斯特妈妈。
那我打电话到纽约去问问看。
Sasa huyu ni Semeni pamoja na Zuzu. Unajua kwamba wanapenda sana kuwa pamoja karibu. Walianza kufikiria wampigie simu yake ili waweze kutaarifu, lakini sasa wasiwasi sana yule mama akipata taarifa, yani sijui Shankai ataingia kwenye shida kiasi gani.
只有 隐瞒到底。
Sasa fanyaje?
杉菜。
Walijaribu kusemesha Shankai ambaye alikaa hapo kwa kimya kimya kimya, akasema mimi nitapiga simu.
Change the schedule to.
Sasa huyu mama yake nani na jana
Spain.
kuna simu sasa ikipigwa kwa hiyo simu hiyo.
You may go.
Haya, anaweza kwenda, you may go. Mama akapiga simu.
你
Unajua hupaswi kupiga simu wewe binti. Unajua kwa nini sasa unapiga simu? Na kwa nini hivyo?
他藏到哪里去了？你快点，
Ni wapi ulipoficha Shishi?
不会无缘无
Kwa nini unapotea sasa yote aliko?
踪，
Unasema Shishi amepotea.
脚长在阿，我管不动。
Na Shishi ana miguu. Kwa hiyo kama siwezi kumcontrol, maana atajicontrol yeye mwenyewe basi.
杉菜小姐，就跟你说，
Nilishakwambia muda mrefu sana.
的好奇心一向是很有
Mwisho wa siku kile kilichonionyesha mimi.
你 的玩具
Mkishachoka kufanya ujinga wenu.
给你的，
Sasa najua atajitambua na atarudi nyumbani.
是不想让你找到他吧？
Au kama amepotea basi labda hatukutana naye.
你害阿
Hapana, haiwezekani. Basi sasa wewe ndio ambaye unasababisha yote.
去我对他的信任，
Na tena sasa mwambie kwamba mimi simwamini tena.
却让他自己承，
Kwa nini nihangaike kumtafuta kama haniheshimu mimi?
都是因为你的自私。
Sijui chochote ambacho kinahusiana na yeye. Sasa kwa nini nihangaike naye?
没有事的话，我要挂。
Kama huna kingine cha kuniambia, kata simu.
好，
Basi sawa, wewe subiri.
只要你现在带走的，
Lakini nakuahidi kama umemchukua na umemficha, hakikisha yuko salama, kwa sababu kama hatutampata sijui itakuwaje.
我发誓，我就
Basi binti akapiga piga biti pale.
很可惜，杉菜，
Mama akamwambia, unajua unatia huzuni sana we binti.
比你的保证已经失去。
Hata hivyo pia anaanza kupoteza imani juu ya hizo ahadi unazozitoa. Akasema tafadhali, nakwambia tena kwa mara nyingine, mimi kama basi ni mimi ndio tatizo, nitakubali masharti yako, lakini uniambie tu kwamba je, yuko salama au vipi?
是有条件。
好，看在你的，
Akasema sawa, kwa kuwa unaonesha moyo wa uaminifu kiasi hicho, nitakueleza.
没错，阿四现在非常
Ni kweli Dao Mingshi yuko salama na niko naye New York, yuko vizuri kabisa, hakuna shida yoyote ambayo inamkabili.
永在阿四。
Kumbuka haya maneno, hatawahi kurudi tena na hutawahi kuonana naye tena. Alafu maza yule akakata simu. Mtoto sasa anakujikuta katika wakati mgumu sana, namaanisha Shankai, lakini mama pia ameamua kuwa mkavu kweli kweli. Ikapigwa simu moja tu kwa mtu mmoja, hebu piga simu moja, watafute watu wetu Barcelona huko. Unaweza kuona sasa hawa wote wataamini kwamba yule mama ndo akamchukua Dao Mingshi. Sasa huku wakaanza kusema angalau tunajua kwamba Dao Mingshi yuko salama.
我们现在就是纽约杂志。
Oya mwanangu, kama vipi twendeni New York? Oya hapana. Lei akasema turudini tu Taiwan. Kama ni ukweli yuko na mama yake, si atarudi naye? Kwa hiyo sisi hakuna haja ya kumfuata jamaa huko Marekani. Haya, basi tunarejea tena katika kumbuka hiki ni kiwanda cha kutengeneza waini. Kijana sasa ameanza kufundishwa vitu fulani fulani vinavyohusiana na mambo ya production ya wine. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kushuhudia, yuko na huyu jamaa anaitwa Luni, anafundishwa jinsi ya kupanga yale mapipa. Kidogo Yesa akatokea. Anamwona Luni pamoja na Dao Mingshi wanashirikiana kule katika kupanga panga mapipa ya wine kule.
Angalau sasa hivi kijana anafanya fanya kazi fulani fulani hivi.
画下来。
哦，不行不行，我今天背部表情不好。你
Kama hivyo unavyoona tunashirikiana na jamaa. Mwamba anapambana sana.
连背影的，他画的每个背影都很有表情哦。
Sasa akaanza kumsifia baadhi ya picha ambazo binti aliwahi kuchora.
因为没有人。
Akawa anamwambia kwamba picha zile kali sana, ungetuchora picha moja tukiwa hapa.
哎，对了，你衣服洗好了。
Usijali Dao Mingshi, nguo zako zimeshafuliwa, kila kitu kiko sawa. Lakini pia kuna kitu fulani alikuwa amemletea. Akamwambia hii tempo ni tempo ya wapi? Kuna kitu amekikuta katika nguo za Dao Mingshi. Hiyo tempo au hiki kidubwasha ambacho ndio kinawakilisha hiyo tempo, ni tempo ambayo inapatikana sehemu inaitwa Taipei.
可能，maybe 是。
台北人，
Sasa huyu Luni akaanza kusema au hii ndio sehemu ambayo unatokea ni? Basi binti anacheka na furaha, anasema mimi sijui, labda pengine.
今天就去台北办事。
Basi tutaenda katika ofisi ya Taipei na labda pengine tukifika hapo unaweza labda pengine kupata familia yako au ndugu zako au kuna watu unawajua, labda mnaweza mkaonana.
星星的，
Sasa anamuita pembeni.
你家之前
Sikia nikwambie, kuna mahali nitakupeleka.
你们在说。
Sasa wewe nini? Luni anaanza kumwambia binti. Subiri niongee naye kwanza. Nataka nimfahamishe kuna sehemu nitampeleka. Haya, unaweza kuona mambo si mabaya. Upande huo, hii ndio kusema basi walienda katika ile eneo ambapo kulikuwa kuna hizo tunazihitaji hizo, mnazihitaji baruti ni kitu cha namna hiyo. Basi zikiwa zinafanya anga linapendeza wakati wa usiku kwa kuwakawaka kama nyota. Basi binti alianza kumwambia leo ni siku ya kipekee sana hapa Barcelona na kila mtu atakuwa akipiga baruti zake mahala fulani.
在放烟火，不好的都
Ni kitu ambacho ukikaa ukitazama hivi basi kinafukuza kila aina ya mikosi, kila aina ya bahati mbaya.
掉改。
Unajua wazungu hawa wana imani nyingi sana.
那你啊，
Kwa hiyo kumbe basi kwao baruti huwa inafukuza mikosi, inafukuza mabalaa. Wengine wanachomaga ubani. Sasa unajua kila mtu ana imani yake.
烟火。
Sasa angalia, anasema leo na mimi nimenunua za kwetu hizi hapa, twende na sisi tukawashe za kwetu. Kwa hiyo hapo walikuwa wakitazama zile ambazo watu wengine wanapiga, wanaita fireworks. Kwa hiyo na wao walienda kuwasha za kwao kwa ajili ya kufurahia, waone zinavyowaka na jinsi ambavyo zinafanya maajabu kwa kulipendezesha anga. Kwa hiyo wakawa wamekaa mbali wanatazama ni kitu gani basi kitatokea, wanaona jinsi ambavyo zinawaka vizuri, jinsi ambavyo zinapasuka. Binti akawa yuko very happy, kijana naye yuko very happy, anatabasamu sasa. Kwa mara nyingine tena tunamuona sasa Dao Mingshi ana smile, lakini cha ajabu ni kwamba hatujawahi kumuona tangu na tangu akikumbuka chochote. Hana memory zozote zile zinazohusiana na Shanghai, hana memory zozote zinazohusiana na familia yake wala wale Flower 3 ambao ni washikaji zake.
要去那边填写哦。
Utajaza hii fomu basi.
这个失忆年轻人有任何的消息，我会立刻马上通知你。
Nitaangalia ikiwa nina taarifa zake hapa, mtu yoyote akimuulizia nitakuja kumuelezea kwamba taarifa zake zipo. Basi kuna mwamba mmoja hapa alikuwa basi anafuatilia kuelewa na kupata taarifa kamili vitu vinakwenda vipi. Tumeweza kumuona hapo akiwa anaonesha jinsi gani ambavyo yuko serious na kinachoendelea. Basi tutakutana katika episode inayofuata mtazamaji, episode ya 7 ndani ya season hii ya pili, ili tuweze kuona mambo yanaendeleaje.